Mheshimiwa Rais, imegharimu zaidi ya bilioni 14, na pesa hii Mheshimiwa Rais imetolewa na serikali yako, serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Rais, kazi hii ya ukarabati ilifanywa na mainjinia wetu wazalendo wa Tanzania kutoka shirika la reli na mafundi mchundo na vijana wengine vibarua zaidi ya 600 ambao tulishiriki nao katika kurudishia hii treni. Mheshimiwa Rais, reli hii hapo awali ilitumika sana pamoja na kusafirisha abiria, lakini vile vile ilitumika kusafirisha shehena za sukari kutoka TPC Moshi, kahawa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya export, lakini vile vile kuleta saruji katika maeneo ya kanda ya kaskazini na mbolea. Mheshimiwa Rais, tangia tuanze takriban sasa ni miezi 9 kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kuja Moshi, lakini kutoka Moshi kuja hapa tumeanza tangia tarehe 1 mpaka sasa hivi tumesafirisha zaidi ya abiria watu 50,576 na tumesafirisha tani zaidi ya 26,000 za mbolea na za simenti. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwa average kuna Watanzania zaidi ya 5,000 wakuja Arusha, Moshi, Tanga wanategemea reli hii kwa sasa. Lakini vile vile tuna zaidi ya tani 2,600 zinasafirishwa kila mwezi. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, reli hii imerudishwa kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile kuna sababu za kiuchumi. Ukiangalia kama nilivyosema mwanzo, nauli ya kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha 16,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba katika hali ya kawaida mwananchi anabakia na saving tunasema zaidi ya 20,000 mpaka 30 kwenda na kurudi. Kwa maana yake ni kwamba mwananchi wa kawaida, Mtanzania wa kawaida ambao ndio wateja wetu wakubwa, lakini na mfanyabiashara mdogo mdogo ina faida kubwa sana.